Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, wewe ndiwe na kando yako na badala yako hapana mwingine, unayelituma neno lako likatuponya na kututoa kutoka katika kila namna ya maangamivu. Jina lako na litukuzwe. Kwa mara nyingine tena, e Bwana, kwa mioyo iliyovunjika na kupondeka mbele zako kupitia nguvu katika neno na Wapo Radio, litume neno lako, maana tutayari kusikia. Tutayari kusikia ili tuponywe, ili tugangwe, ili tuhuishwe na kuinuliwa. Litume e Bwana, litume, litume nalo likatuponye na kututoa katika kila namna ya maangamivu. Gusa maisha ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno. Naam, kupitia kinywa hiki cha udongo ulichokiumba kwa kusudi la kuyapitisha yale yaliyo ya kiuungu, acha maisha ya watu yakaokolewe, yakaponywe, yakainuliwe, yakafunguliwe, nao wakapewe furaha katika kila mahala palipo na huzuni, vazi la sifa na mafuta ya shangwe katika kila mahala palipo na maombolezo na roho nzito. Baba, haya yanapotendeka, wewe tu, wewe uwe ndiwe Mungu wa kutukuzwa kwa yote. Ni asante kwa kuwa haya yametendeka vivyo tayari, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Wapo Radio, mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni kwa uzuri wa kiwango gani leo hii tarehe 25 ya mwezi huu wa 9, alasiri hii tunapokutana tena kwa njia hii ya mawimbi ya redio, na kwa wale wengine ambao hutusikia kutoka umbali wowote chini ya mbingu, juu ya uso wa nchi, kupitia Hebron Media kwa YouTube na ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook, kwa kile kile ambacho mawimbi ya Wapo Radio hufikisha katika maisha ya watu katika muda na majira kama haya. Ndiyo, leo ni usiku ambao tutakuwa tunaanza majira ya juma la panua mahala pahodhi yangu, panua mahala pa hema yangu. Mimi pamoja na familia yote ya Mji wa Bwana tunakaa katika maombi ya kufunga na kuomba kwa muda wa siku 7 juma lote lijalo, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Na hii inaanza usiku wa leo kwa sababu maandalizi yake yanaanza usiku wa leo, na inakupatia wewe majawabu kwa sababu ina mafungamano na kalenda inayotujilia kutoka kwa Mungu mwenyewe katika majira yale ya mwisho wa mwaka tunapokuwa tumekaa mbele za Mungu kwa siku zile 40 za kumngoja yeye kwa kufunga na kuomba. Nami kwa unyenyekevu wote nataka kuwasilisha kwako ya kwamba kufikia umbali huu tumemwona Mungu wazi, tumeona matendo yake dhahiri, tumeuona wema wake na kujua kina cha makusudi yake kutoka moyo wa Mungu kwa namna ambayo hatuna cha kumnung'unikia. Wewe hujafungiwa nje, unayo sehemu katika haya, kwa kuwa Mungu huanzisha familia ya mtu mmoja ili kusudi aufikie ulimwengu wote. Mtu huyu alikuwa Ibrahimu. Mungu huichagua familia moja, na familia hii ilikuwa ni ya mtu mmoja aliye baba wa Musa, ili amzae Musa atakayekuwa mkombozi wa taifa lote. Mungu huchagua mtu mmoja, binti mdogo kule Bethlehem, aende akachague tumbo lake ili Yesu azaliwe, iwe ukombozi kwa dunia yote. Hivyo ikiwa unategemea majawabu kutoka kwa walio wengi, Mungu ana mtu mmoja mmoja Aliyowaordain, aliyowainua na kuwaweka tayari kwa ajili ya majawabu ya maisha yako. Nami sina shaka yoyote kabisa, nanena tena kwa unyenyekevu wote, hali nikitambua neema ya Mungu inayoweza kuwa juu ya watumishi wengine wowote kokote usoni pa nchi, lakini upekee wa yale aliyotupatia ya kuwafuta machozi waliao, ya kukomesha machozi katika nyuso za walio wake, yeye yuko pamoja nasi. Aliyenena enenda kwa uweza wako huu, hakunena enenda halafu yeye akabaki nyuma. Yuko pamoja nasi. Hivyo fanya uamuzi wa kimakusudi katika juma hili mpaka kufikia kilele chake mwisho wa mwezi na mwanzo wa mwezi wa Oktoba, katika nyua za mji wa Bwana si mahala unapopasa kupakosa kabisa. Naam, majuma mawili yaliyopita, siku ile ya tarehe 11 ya mwezi wa Septemba na tarehe 18 iliyopita, nimenena nawe kuhusiana na Mungu aandae meza jangwani. Na leo hii ni sehemu ya tatu ya kile ambacho Mungu aandae meza jangwani. Nami practically nimekuwa nikikueleza funguo au mawe ya kukanyagia, ili kwa msingi wa mawe haya Mungu huyu aandae meza jangwani akakutokee wewe. Duniani ni mahala ambapo si mahala pa kustarehe, ni mahala pa dhoruba, mahala pa uwanja wa mapambano. Ukimkuta mtu aliye mahala pa juu sana, hata kama mtu huyu ndiye rais wa taifa la kutamaniwa kuliko yote kama Amerika, mtu huyu yuko katika mapambano makubwa. Hata kama mtu huyu yuko chini sana, chini mahala ambapo hana hata mahala pa kuweka ubavu wake akalala chini ya mti au chini ya madaraja, mtu huyu ana mambo ya kupambana. Ukimkuta mtu aliye ni mfalme au mwana wa mfalme, mtu huyu ana mambo anayopambana nayo. Kwa nini? Kwa sababu usoni pa nchi ni mahala pa mapambano, mahala pa makabiliano. Na yuko mmoja tu, Mungu wa Israeli, Mungu aliye mwaminifu, Mungu aliye hai na wa kweli, awezaye kuyageuza mapambano yako kuwa shalom, amani isiyokoma, kuigeuza nyika yako kuwa vijito vya maji na jangwa lako kuwa bustani nzuri ya kupendeza. Nami nimenena nawe tayari mambo yale 16, na leo nitaongea nawe mambo manne na kuongea mambo matano yatakayoashiria unapasa kufanya nini ili Mungu akuandalie hiyo meza jangwani. Mambo yale ambayo ni msingi. Kabla ya kuyanena, twende katika maandiko. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unanisikia kwa mara ya kwanza kupitia Wapo Radio, nitakushauri nenda katika YouTube au katika ENCCMjiWaBwana kwa Facebook, nawe utakutana na jumbe zangu nyingine nilizozinena siku za hapo nyuma kuhusiana na yeye aandae meza jangwani. Zaburi sura ile ya 78 mstari wa 19 na uhitaji, lakini acha nikusomee kutoka katika mistari michache iliyo hapo nyuma. Kwanza mstari kuanzia wa 15, akawaongoza kwa wingu mchana, 14, na usiku kucha kwa nuru ya moto. Huyu ni Mungu jangwani. Akapasua miamba jangwani, akawanywesha maji mengi kama maji ya vilindi. Akatokeza vijito gengeni, akateremsha maji kama mito. Lakini wakazidi kutenda dhambi walipomwasi aliye juu katika nchi ya kiu.
Walimwasi aliye juu katika nchi ya kiu yao, katika jangwa. Wakamjaribu mioyoni mwao kwa kutaka chakula kwa tamaa zao. Walimjaribu mioyoni mwao wakitaka chakula kwa tamaa zao. Naam, walimwamba Mungu. Neno kumwamba Mungu pale linamaanisha walimdhihaki, walimkufuru, walinena kinyume naye. Wakasema, je, Mungu aweza kuandika meza jangwani? Mungu aweza kuandaa meza jangwani? Naam, yeye aandae meza ataandaa meza kwa ajili yako. Haya ni majawabu ambayo Mungu anataka uyapokee moja kwa moja katika kile ninachokupatia alasiri hii ya leo. Mungu aandae meza jangwani. Aliandaa meza jangwani katika siku za Israeli katika jangwa. Yeye ndiye aliyewatunza akawalisha, akawahifadhi kwa nguzo ya moto usiku na kwa nguzo ya wingu wakati wa mchana. Lakini katika siku za Yesu Kristo ndiyo msingi wa yale yote ambayo nimekuwa nikinena nawe majuma haya yote matatu mfululizo. Katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 32 hadi wa 38, Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushiba mkutano huu wa namna hii, mkutano mkuu wa namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7 na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini. Akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo vipande vya mikate makanda 7 yamejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume 4,000 bila wanawake na watoto. Nikushauri kwa mara nyingine, soma habari hizi mbili kwa ukamilifu wake. Ile inayoanzia katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 14 kuanzia mstari wa 15, uone tofauti iliyoko na hii inayoanzia katika sura ya 15 kuanzia mstari wa 32 ambapo tunaweka msingi wetu. Ni habari za watu wanaokula mikate na samaki, lakini ni habari zilizo mbili tofauti. Nawe utaiona tofauti yake iliyo dhahiri. Je, Mungu aweza kuandaa meza hata jangwani? Ndiyo. Naam, amekusudia kukuandalia meza hata katika jangwa lako. Jangwani sio mahala panapoweza kuwa pa furaha kwa mtu yeyote. Jangwa ni maisha ya mtu aliyepungukiwa na kukosa vilivyo vingi. Nyika na jangwa ni maisha ya mtu anayekaa mahala pa kupanda vingi avune vichache. Nyika na jangwa ni mahala pa mtu ambaye anasafiri maisha yake yote haoni anakoelekea. Nyika na jangwa ni maisha ya mtu ambaye hana cha kushukuru, ana vingi vya kunung'unikia. Katika maisha na jangwa ni maisha ya mtu ambaye hata wanaotaka kukusaidia nao wanazama na kupotea vile vile kama wanayetaka kumsaidia. Nyika na jangwa sio mahala ambapo mwanadamu anaweza kuwa na majawabu ya uzima na usalama wake kiwepesi, lakini yuko mmoja aliye na majawabu ya kukuandalia shangwe yako, furaha yako.
katika majira yale ya kuwako kwako katika nyika na jangwa. Mambo yale ninayotaka kukushirikisha siku ya leo ni msingi na funguo za yale yanayohusisha maisha ya mtu ambaye Mungu atamwandalia karamu, atamwandalia meza ya furaha yake, ya shangwe yake hata jangwani. Jambo la kwanza katika siku ya leo ni kwamba wale wote wanaojishibisha katika uwepo na neno la Mungu, watu hawa kamwe hawawezi kwenda wakiwa mikono mitupu maisha yao yote. Watu wale ambao hujishibisha katika uwepo na neno la Mungu, watu hawa hawawezi kwenda wakiwa watupu maisha yao yote. Watu hawa walisahau kila kitu, wakaenda kwa Yesu kule jangwani, wakakaa pamoja naye, akawafundisha akiwashibisha neno lake, nao walitoka wakiwa wamejazwa, wala hawakuweza kufanya chochote kitakachowafanya wao waende wakiwa mikono mitupu. Moja ya laana ambayo huweza kuyapiga maisha ya mtu ni laana tunayoiita laana ya kuishi maisha ya kuwa na mikono mitupu. Unatenda yaliyo mengi, lakini huna chochote unachoweza kushuhudia kuwa hiki ndicho ulichokipata. Unaamka usiku usiku na unarudi usiku uliochelewa nyumbani kwako, January to December, na hakuna siku unayoweza kusema mwaka huu niliyoyataabikia ndiyo haya. Maisha ya mikono mitupu. Yuko mtu ambaye anaitwa Uzia katika siku za Biblia, katika Mambo ya Nyakati sura ile, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 26, Biblia inasema Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Huyu ni kati ya watu ambao wametawala miaka mingi zaidi katika Israel. Ni kati ya wafalme wawili waliotawala miaka mingi zaidi kuliko wengine, kuliko Suleiman, kuliko Daudi, kuliko Sauli. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Mstari wa 5 ndio ninaohitaji. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa na ufahamu katika maono ya Mungu. Muda alipomtafuta Bwana, Mungu akamfanikisha. Mungu akamfanikisha. Zingatia yale maneno. Uzia akatia nia moyoni mwake, nitamtafuta Mungu. Na hakumtafuta Mungu kokote kokote anakodhaniwa Mungu anaweza kupatikana. Alikaa chini ya huyu nabii aliye kuhani pia, aliyekuwa na ujuzi wa kujua maono ya Mungu, aliyeitwa Zakaria. Akakaa na kujitiisha chini yake. Na Biblia inasema kwa kadri alivyomtafuta Mungu, Mungu alimfanikisha. Hii inakwambia unataka mafanikio? Ndiyo, wala sipingani na wale walio motivators wa kuwa motivate watu, yes you can, yes I can. Hao mimi sipingani nao, lakini nataka nikueleze ufunguo usio wa kuonewa mashaka kabisa. Ni wa watu ambao wanajua pasipo yeye hawawezi neno lolote, wakajitiisha chini yake, wakachagua kutafuta uso wake, washibishwe kwa sauti ya neno lake. Watu hawa wataona kufanikiwa. Watu hawa kamwe hawataenenda wakiwa na mikono mitupu. Watu hawa watajazwa na kusheheni utele pande zote za maisha yao.
Nami ninene kwa namna ya kukupa tahadhari ya kwamba wale ambao hukimbiza na kuweka tegemeo lao katika mambo mengine mengine yoyote isipokuwa Mungu, kama si Mungu tegemeo lako, uwe na hakika ya kwamba mwisho wako unaenda kuwa ni mtu uliye na mikono mitupu. Umetaabika bure nawe ukavuna mabua. Umetaabika bure ukaishia kufedheheka. Umetaabika bure na ulioyataabikia yamegeuka kuwa taabu na uchungu kwako. Umeinua maisha ya wengine, umejenga nyumba zao, hakuna aliyekuinua katika saa ya anguko lako, hakuna aliyejenga kwako wewe. Leo hii nakusihi, geuza nia ya moyo wako, mtazame yeye, msikilize yeye, jishibishe katika neema ya uwepo wake. Hii ikayafanye maisha yako kuwa ni maisha yaliyosheheni utele katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la pili, Mungu anayeandaa meza hata katika jangwa inasimama katika msingi huu ya kwamba Mungu akikutosheleza ata anakutosheleza kikamilifu, akikushibisha anakushibisha kikamilifu, and not halfway, sio nusu nusu. Akikujaza anakujaza kweli, maana wote walikula wakashiba. Ili ujue kuwa walishiba kweli, haikuwa hadithi. Ni pale walipokusanya masazo vikatoka vikapu 7, na wala sio mikate 7 iliyokuwa inazunguka huko kwenye kuwalisha watu hawa 4,000. Ni nene tena, Mungu anapokupa majawabu, kama ni katika ndoa akikutosheleza anakushibisha kweli. Kama ni katika afya akikutosheleza anakushibisha kweli. Kama ni katika uchumi akikushibisha unapokea utoshelevu wa kweli. Kama ni kiroho, Mungu akikushibisha anakutosheleza kweli. Pokea alasiri hii ya leo utoshelevu wa El Shaddai. El Shaddai ndiyo Bwana Mungu atoshaye, ni utoshelevu katika yeye mwenyewe. Hahitaji yeyote wala chochote ili aweze kuwa Mungu. Hahitaji yoyote wala chochote ili aweze kudumu kuyatenda yatakayo. Ni utoshelevu katika yeye mwenyewe, naye ndiye chanzo cha yote yatoshayo. Ndiyo maana huitwa Mungu atoshaye, yani El Shaddai. Na awe chanzo, chemchem na kilindi cha utoshelevu wako wote katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tatu, Mungu anayeandaa meza hata katika jangwa, msingi wake unasimama katika kweli hii, juhudi na umakini katika yale anayokupatia huwa ni ufunguo wa maongezeko na kuzidishwa kwako. Ndiyo maana watu hawa walikula wakatosheka na yale masazo wakayakusanya. Kwa mara nyingine, watu wote ambao wanaishi maisha ya hasara ni aina ya watu ambao huwa hawajali yale ambayo yamepita mikononi mwao. Ndio watu ambao wametengwa mbali na matendo ya Mungu aandaae meza jangwani. Watu wasioweza kuhesabu yale anayowatendea Mungu. Ujue ndio watu ambao mara zote wamepoteza thamani ya yale yaliyo ya Mungu. Je, unajua ya kwamba ukipoteza 10,000 10,000 mara 100 bila kujali kwamba ni nini kimepotea. Umepoteza milioni tayari. Kuna mengi yanayoonekana kuwa kama masazo, yanayoonekana kuwa na thamani kubwa leo hii. Sehemu kubwa ya fenicha nyingi tunazouziwa leo hii katika mataifa ya Afrika zinazotoka China ni masazo ya vitu vilivyotaka au mbao zilizo huku ambazo tuna mbao za thamani kubwa za maana. Zinapokwenda kule zinachakachuliwa, zinafanyiwa aina ya material za ajabu ajabu, zinapambwa, zinapakwa aina ya decorations fulani, zikiletwa ni furniture za thamani na gharama kubwa, lakini ilikuwa ni masazo. Tazama, ikiwa ni bidhaa za plastiki, ikiwa ni bidhaa za kiwandani. Ndiyo maana hata katika baadhi ya maeneo tunaamini wazi kwamba Afrika yapasa tuwe makini na baadhi ya bidhaa tunazoingiziwa. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kwamba mkafanywa kuwa ni soko la kuuziwa vitu ambavyo vilikuwa masazo. Ndivyo ambavyo hapa kulikuwa na nyakati ambazo kulipokuwa na ruhusa ya kuuza vyuma chakavu, mahala pa kuuza vyuma chakavu watu wakaondoa na nyenzo zilizo katika mazingira ya kazi, wakaondoa alama za barabarani, wakaondoa vyuma vya madaraja, wakivifanya kuwa chuma chakavu. Hii ni namna ya kuwako kwa mtu anayefikiri kutoka mahala pa laana, mahala pa baraka kwenda kuwa laana, baadaye kutoka mahala pa laana kwenda kuwa baraka. Inamaanisha nini? Ni mtu yule ambaye anaweza kujua ya kwamba hainipasi kutapanya, inanipasa kuzingatia na kuhesabu thamani ya baraka ya Mungu iliyopita mikononi mwangu moja baada ya nyingine, nami nimwambie Mungu asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa familia hii, asante kwa watoto hawa, asante kwa kazi hii, asante kwa elimu hii, asante kwa mahala hapa pa kuabudu, asante kwa amani hii, asante kwa ulinzi huu. Unahesabu moja baada ya nyingine. Ndivyo mtunga Zaburi alivyoishi akisema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Amekusamehe dhambi zako zote, ameukomboa uhai wako na nguvu za mauti, amekuponya magonjwa yako yote, ameurejeza ujana wako kama tai, amekushibisha kinywa chako kwa yaliyo mema. Umuhimidi Bwana, e nafsi yangu. Ananena kwamba nafsi inafika mahala inakataa kumtukuza Mungu, anaishurutisha kwa sababu ya kuhesabu yale ambayo Mungu ameyatenda. Unataka kuona Mungu anaandaa meza mbele yako, basi ni lazima hii meza izingatiwe kwamba utahesabu baraka hii, nawe usitawanye wala kuipoteza. Jambo la nne katika siku hiyo leo, Mungu aandae meza hata jangwani. Anakupa msingi unaothamini upendo usiokuwa wa kawaida kwa Mungu wako na kwa watu. Mara zote utakuwa ni ufunguo wa kukuongeza na kukuzidisha. Maandiko yanatuambia aliyekuwa na chakula kile, mikate mitano na samaki wawili, alikuwa ni kijana mmoja mdogo. Ikiwa unampenda Mungu wako, hautamzuilia chochote, utampa kile kilicho bora na kile cha mwisho cha maisha yako. Na ikiwa utampenda Mungu wako, huwezi kuwachukia wanadamu, huwezi kuwa adui wa wale ambao Mungu aliwapenda akajitoa hata kufa kifo cha msalaba kwa ajili yao. Unataka kuona meza imeandaliwa jangwani kwa ajili yako. Mpende Mungu na uwapende watu. Mpende Mungu na uwapende watu. Huwapendi watu kwa maneno matupu.
Unawapenda watu kwa kuwatendea yaliyo mema. Unaamka asubuhi, unapoomba Mungu, unaomba Mungu unifanye kuwa sababu ya tabasamu ya maisha ya mtu mwenye huzuni leo hii. Unapotembea kutoka kona moja kwenda kona nyingine ya mahala pa kazi zako, ni ofisini, ni biashara yako, ni mahala pa shule, unamwambia Mungu, nielekeze, nipe kuwa sababu ya furaha ya maisha ya mwingine. Acha kuweko na mtu atakayesema, Mungu nakushukuru kwa sababu ya huyu mtu kuzaliwa duniani, nakushukuru kwa sababu ya kumleta katika mwelekeo wangu, maana huyu ndiye sababu ya pekee kwamba mimi ninaweza kutabasamu chini ya mbingu. Ikiwa wale wanaolia watapata furaha kwa ajili yako, wale wenye roho nzito na huzuni watavikwa na changamko kwa ajili yako. Tarajia maongezeko, tarajia kuzidishwa, tarajia maisha ya mtu ambaye kwake hakuna kutindikiwa kamwe, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mambo matano yanayokupasa kuyatenda ili Mungu akuandalie meza jangwani, ili Mungu akuandalie meza katika nyika, katika jangwa. Mambo matano ya kupasa kuyafanya kuwa ni sehemu ya maisha yako. Jambo la kwanza, ni lazima uwe na imani isiyotikisika mbele zake. Muamini yeye, muamini yeye, muamini yeye, muamini yeye, muamini yeye, muamini yeye. Ondoka mahala pa imani yenye kusitasita, uwe na imani yenye ujasiri wote. Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 6, Biblia inanena, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwani ni lazima yeye aaminie. Yeye aaminie ni lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba yeye huwapa thawabu, huwapa ijara wale wamtafutao, wale wamtafutao, wale wamtafutao. Unamtafuta yeye, unamwamini yeye kwamba yuko, yeye ataifanya jangwa lako kuwa bustani ya kupendeza, atageuza nyika yako kuwa vijito vya maji. Ndiyo, ni aina ya mtu yule anayemwamini Mungu, na mwamini Mungu na kuruhusu ya kwamba kumtafuta kwako iwe ni mtu uliyepewa ijara na thawabu kwa yeye. Jambo la pili, ni mtu wa namna gani unayepaswa kushikilia yale ambayo Mungu ataandaa meza jangwani kwa ajili yako. Ni Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7. Lazima uwe ni aina ya mtu ambaye umeweka shauku ya kumwandama Mungu bila ya kusitasita. Na hapa ni it's a matter of pursuit of the unwavering desires. Unaandama bila ya kuwa na tashwishi yoyote, bila ya kusitasita. Yakobo anatumia kile ambacho ni mfano wa mawimbi. Mstari wa 5, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, Wala hazuilii, wala hazuilii, wala hazuilii, wala hazuilii. Anawapa kwa ukarimu. Neno kwa ukarimu ni kwa utele. Mstari wa 6, ila aombe kwa imani, maana pasipo imani, ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huko. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu chochote kutoka kwa Bwana. Asidhani ya kuwa atapokea kitu chochote kutoka kwa Mungu. Hii inaianze kukuambia ya kwamba mtu anayeenda kwa Mungu haimpasi kuwa na kusitasita na kuchukuliwa na mawimbi ya upepo huku na huko. Madaktari wanaweza kusema yaliyo yao. Kataa taarifa yanayoisema kwamba huu ndio mwisho wako, kwamba sasa nenda kaweke mambo ya nyumba yako vema, maana kufa utakufa, hautaishi tena wewe. Ni taarifa ya nani mtakayoisadiki? Maana sisi tumechagua kuamini taarifa yake yeye aliyepelekwa na yeye, kwamba kwa kupigwa kwake umeponywa. Huu sio mwisho wako, huu sio mwisho wako. Asante kwa uchunguzi, asante kwa ushauri tabibu, asante kwa huduma yako. Kama mwisho wako umefikia hapa, huu hauwezi kuwa mwisho wa Mungu. Imani yako inakataa kuyumbayumba. Unakataa maoni ya sauti yoyote ya giza, ikiwa ni wanadamu washindanao nawe au ni sauti ya kichawi au wavamizi katika giza. Unakataa fungu lao, kwa kuwa yuko aliye msemaji wa mwisho katika maisha yako. Yeye akisema amesema, na yale anayoyatenda huyatenda kwa hakika ya kwamba mwisho wako hauwezi kuwa wa fedheha, mwisho wako hauwezi kuwa umeishi hata hukuyaona yale uliyoyatarajia. La hasha, utaishi ukauone wema wake, kwa kuwa yeye ndiye uliyemtumainia, naye ananena ya kwamba unapomwamini anawapa ijara wale wamwaminio, nawe umekataa kuyumbishwa. Watu hawa walikuwa na uzuri, siku tatu hawakuyumbayumba. Naamini kama wengine wangekuja siku ya kwanza wakaondoka, siku ya pili wakaondoka, siku ya tatu wengine labda dakika za mwishoni wakaondoka kabla ya saa ya kupokea mema yao. Lakini mtu huyu anayeng'ang'ana mpaka mwisho ndiye anayepewa jawabu. Ananena na mojawapo ya makanisa katika Ufunuo sura ya 2 kwamba yeye atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayepata ile taji ya uzima. Tatu, ni kanuni ipi inayokuwezesha wewe kumruhusu Mungu akuandalie meza jangwani? Ni kwa kupokea ufunuo wa neno lake. Unaweza kuwa unaisikia sauti yangu, unaweza kuwa unapokea mafundisho kutoka kuliko kwingi, unaweza ukaeleweshwa njia na walio wengi, lakini kilichobeba uzima ni ufunuo wa neno lake. Neno linaweza kusikika, kama hujafunuliwa ufunuo wake, maisha yako yatakutana na jangwa na wakati meza inakungojea. Kumbukumbu la Torati 29:29, Biblia inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, na mambo yale tuliyofunuliwa ni yetu sisi na ya watoto wetu. Na hapa ndipo unapokutana na maisha ya watu ambao ikiwa umekosa ufunuo, unaweza kuwa ni aina ya shaba iliayo upatu. Shaba iliayo upatu ni kelele zinazosikika kama zinanena maneno yanayoleta mantiki, lakini hayana uvuvio, yamekosa pumzi ya Mungu. Ni mtu ambaye unaishi kwa ufunuo. Ufunuo ni kile kilichokuwa kimefichika katika maandiko kikafanywa kuwa hai katika maisha yako. Hapa unapokwenda katika sauti ya Mungu ndipo unapokutana na ufunuo kwamba Naam, kwenu ninyi hakutakuwako na magonjwa yoyote ya Kimisri, wala hakutakuwako na aliye tasa wala mwenye kuharibu mimba. Unapoipata hii ikaacha kuwa imeandikwa tu katika maandiko, ndipo unatambua imekuja ikawa hai kwako. Unakataa, mimi siwezi kuwa tasa, nitabeba mtoto tumboni na tumbo hili litamhifadhi sawasawa na majira ya uhai miezi 9, naye mtoto huyu atazaliwa. Imeandikwa na imekuja kwako kwa ufunuo. Ni katika ufunuo unapokutana na maandiko yanaposema kwa kupigwa kwake yeye mimi nimeponywa, na ikiwa nimeponywa nitakaa na afya njema. Ni mahala pa ufunuo panapoweza kukupatia uhakika ya kwamba imeandikwa kwamba nitakuwa juu, nami nitakuwa juu tu na kamwe sitakuwa chini. Kwa hivyo watu wanaposema maisha kuna kupanda na kushuka, we unajua ya kwamba amesema nitakuwa juu, na ya kusema nitakuwa juu na chini, au nitakuwa juu leo kesho nitakuwa chini. Alisema utakuwa juu, akaweka na neno tu. Ni ufunuo utakao kufanya utambue ya kwamba amekusudia ukopeshe mataifa na wala usikope wewe. Ukopeshe mataifa na wala usikope wewe. Ni ufunuo utakao kuhifadhi. Unapokea hiyo divine preservation, unahifadhiwa na Mungu. Dhoruba, mawimbi, tauni inapopiga, wewe unakaa salama chini ya mbawa zake. Ni ufunuo. Ufunuo unakufanya upewe meza katika nyika, katika jangwa. Jambo la nne, ni nini kinafanya Mungu akuandalie meza katika jangwa? Ni kuishi maisha ya makabiliano katika ulimwengu wa roho. Hapa namaanisha ni kwa kuwaka na ile roho ya makabiliano, by the spirit of violence. Na hapa simaanishi kuwa aina ya mtu aliye na vurugu katika namna ya kati ya mtu na mtu. Mpendwa, kuwa mtu mpole, mtu mnyenyekevu yafaa sana katika damu na nyama. Lakini mara unapokutana na ulimwengu wa kazi za giza, ulimwengu wa kipepo unaokuambia hauendi mahala, unaokuambia tunakupinga, unaokuambia tumefunga, unaokuambia lazima uporomoke, unaokuambia lazima uishie kama wale waliokutangulia walivyoishia, saa hiyo roho ya makabiliano lazima ije juu yako. Uwe aina ya mtu apambanaye, maana imeandikwa, ufalme wa Mungu ni ufalme wa wenye nguvu, na ni wenye nguvu wanaouteka kwa nguvu. Ilikuwa ni kanuni aliyoitumia mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 18. Alikataa kuwa mateka wa ugonjwa huu. Ameteswa vingi, matabibu wengi wamemtesa mengi, ugonjwa umemtesa, matabibu na mikono yao wamemtesa. Na huyu mama ugonjwa wenyewe ukiwa unamtesa, amemaliza mali zake zote kwa ugonjwa huu, naye akakataa kuwa ugonjwa huu ndio uwe na usemi wa mwisho. Akasema moyoni mwake, nitakwenda, nitagusa upindo wa vazi lake, nitapona. Hakuhitaji audience na yoyote. Alichokihitaji ni kwenda kumgusa Yesu. Akagusa, akapona kama alivyosema moyoni mwake. Hii ni imani ya makabiliano iliyokataa kuzuiliwa. Ni kiasi cha wewe kukataa kwamba shetani asidhani kwamba yeye ndiye ameshinda juu ya yote aliyokutendea. Hapana, yeye hajashinda, amekutendea yoyote aliyokutendea. Bado utainuka, bado utapiga mbio, bado utakutana na Bwana, bado utapewa milki yako. Ndivyo alivyoambia Israeli, nimewapa nchi hii ya Wahivi, Wahiti, Wayebusi, Wagirgashi, Waamori, Wafilisti, nimewapa iwe yenu, lakini itawapasa kuimiliki kwa mapambano, kwa makabiliano. Ni lazima Uimiliki kwa kupambana. Kuna mambo ambayo dunia, shetani na majeshi yake yote hawatakuacha wakupatie kwa hiari, itakulazimu upambane. Upambane hata ikawe ya kwamba ndiyo ya Mungu iwe ndiyo ndiyo yako, na siyo ya Mungu iwe ndiyo siyo yako, nawe ukapewe kumilikishwa yale yaliyo meza katika jangwa lako. Na mwisho, katika mtiririko haya ya kupasa kuyapokea yote katika moyo wa shukrani. Uwe mtu mwenye moyo wa kushukuru. Juma lililopita nimenena nawe ya kwamba katika mtazamo wa mwanadamu, shukrani unatoa mara ukiisha tendewa lile jema ulilokuwa unatazamia. Kwa Mungu unashukuru kwanza, ndipo unapewa yale uliyoshukuru. Kwa nini? Kwa sababu mbele za Mungu yale uliyokuwa ukiyatazamia yamekwisha kutendeka tayari. Ni kwamba hayajaachiliwa tu kuja kwako kwa sababu ya mtazamo ulionao. Watu hawa walikuwa wakila mana kule jangwani, chakula ambacho Biblia inaita kuwa ni chakula cha malaika. Kwa kula mana hii, viatu vyao miguuni mwao havikuchakaa, mavazi yao hayakuchakaa, hakukuwako na mtu aliyeugua chochote, kwa kuwa mana ilikuwa ni kama uzima na afya ndani yao. Lakini watu hawa wakaanza kunung'unika, tumekumbuka matikiti, tumekumbuka nyama, tumekumbuka vitunguu saumu, tumekumbuka matango, tunakula hapa chakula hiki kikavu tu, hakina maana yoyote. Mungu akawakasirikia. Kwa nini? Hao watu wangekuwa na ufahamu huu nao kupatia leo, kwamba wangemshukuru Mungu kwa ajili ya mana, wakaielezea fahari ya mana ambayo Yesu aliielezea katika Injili ya Yohana sura ya 6 mara baada ya kuwalisha mikate kwa muujiza huu tunaouongelea. Akasema, baba zenu walikula mana nao walikufa. Yeye aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hatakufa kabisa, na ajapokufa atakuwa angali akiishi. Yesu alikuwa anamaanisha nini? Kuna sifa za mana hapa, kwamba walikula, ilikuwa nguvu, ilikuwa afya, waliishi maisha marefu, mavazi yao nayo yaliponywa kwa mlo waliokula, hawakushukuru. Lakini leo uko mlo ulio bora zaidi ya mana, Yesu Kristo mwenyewe. Mpendwa msikilizaji, moyo wa mtu anayejua kushukuru vema mbele za Mungu si tu kwenda na neno asante la kushukuru, bali kuelezea fahari ya shuhuda na matendo yake makuu kwako, kwa familia yako, kwa maisha yako, kwamba umbali huu umenileta mimi ambaye hapo kwanza sikuwa chochote, sikuwa lolote, sikuwa taifa, ila leo umenifanya kuwa wingi wa watu, umenifanya kuwa ushuhuda, umenifanya kuwa na vyeti hivi na dokumenti zile, umenifanya kuzungukwa na watu hawa wanaonizunguka wa heshima na hadhi. Mungu, nitakushukuru daima, nami nakataa kinywa cha kukunung'unikia. Wewe uko tayari kuandaliwa meza katika jangwa lako. Kwa mara nyingine tena, ufunguo ulio mkuu wa kuingilia lango lililo kuu na ufunguo wa lazima kwa kila mwenye mwili, umpokee Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama Yesu si Mwokozi wa maisha yako, sahau habari ya meza katika jangwa lako. Nami ni furaha yangu na ni heshima mbele za Mungu nikuongoze saa hii katika sala ya toba, sala itakayokufanya uwe mwana wa Mungu. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami maombi haya, sema: Ee Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Roho, nafsi na mwili wangu. Nachagua wokovu leo na kusihi kwa damu yako unioshe na kunisafisha kila namna ya uovu na udhalimu wote. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Asante kwa kunikubali na asante kwa wokovu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Umeomba maombi haya kwa mara ya kwanza au katika sala ya kurejea kwa Yesu. Kama ulikuwa umepotea, wewe umeokolewa tayari. Andama na kung'ang'ana katika njia hii, nawe ukaone jangwa lako likifanywa kwa bustani ya kupendeza. Waweza kuambatana nasi katika ibada zetu live kupitia YouTube kwa Hebron Media. Hebron Media utaweza kuambatana nasi live au kutembelea ibada zile ambazo tayari tumekwisha kuzipitia mbele za Mungu. Na kwa wale wa Facebook, nenda ENCC Mji wa Bwana, utakuwa tayari kabisa kupokea yale yote ambayo Mungu huyaachilia kutoka ENCC Mji wa Bwana. Wala usisahau kwamba leo hii tunaanza majira ya kwenda katika juma la Bwana, panua hodhi, panua mahala pa hema yangu, majira ambayo Mungu yuko tayari kukupatia baraka ambayo ni oversize, baraka inayokuzidi kiwango. Wakati Mungu anapokusudia kufanya hayo, imani yako ni lazima ipanue mahala pa kupokea kile ambacho Mungu atakutendea. Hii ndiyo ajenda yake katika juma hili. Na kwa njia hiyo tutakuwa tukifunga, tukiomba kwa juma zima lijalo, na kuanzia siku ya Jumatano kila siku jioni mpaka Jumamosi tunakutana katika nyua za mji wa Bwana moja kwa moja kwa maombi na kwa maelekezo ya sauti ya Mungu kiunabii, panua mahala pa hema yangu, kwa kuwa hii ni kalenda ya Bwana sawasawa na yale majuma ambayo Mungu hutupatia mwaka kwa mwaka, mwezi kwa mwezi. Tupigie au kututumia ujumbe ikiwa unahitaji ushauri zaidi, maombi au maelekezo. 0719 388 159, 0719 388 159. Vodacom 0752 881 933, 0752 881 933. Airtel 0687 22 77 17, 0687 22 77 17. Namba ya mwisho ni 0715 24 20 24, 0715 24 20 24. ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu, ni barabara ya Morogoro, Mbezi kwa Msuguri. Hapo ukiuliza yoyote ni mwendo wa dakika 5, 4, 5 kutembea kwa miguu kwa mwendo wa kawaida kuingia mahala panyua za ENCC Mji wa Bwana. Na tuombe katika hitimisho hili. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako. Baba, asante. Ni safari ya majuma matatu ya lile walilokuhoji watu wale wa kale katika Zaburi 78 mstari wa 19. Je, waweza kuandaa meza jangwani? Nasi tumeona dhahiri kwa majuma haya yote matatu, hatuna shaka yoyote, jawabu lake ni ndio. Ni ndio isiyokuwa ya kupapasa. Uliandaa meza jangwani, nasi tumetambua yatupasayo kuyatenda, itupasavyo kuenenda.
Ili jangwa letu ligeuzwe, nasi tupewe meza katika jangwa. Na kusihi, ee Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, kwa mkono wako ambao mara unaponyooshwa hakuna awezaye kuuzuilia, unyooshwe sasa. Jangwa la afya yake ligeuzwe kuwa bustani ya kupendeza. Jangwa la uchumi wake acha likawe vijito vya maji mengi. Jangwa la ndoa yake, jangwa la watoto waliokataa kuisikiliza sauti yake, jangwa la kuwa kama fukara nyikani katika nchi ya walio hai, leo hii ligeuzwe, ligeuzwe, ligeuzwe na ligeuzwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Acha iwe ya kwamba katika wewe Bwana ikanenwe, unayewatosheleza wote, unayetushibisha kikamilifu. Tutosheleze, utushibishe, mtosheleze, umshibishe, umtosheleze, umshibishe. Tangu leo hii anapoweka moyo wake kukuandama, anapoweka moyo wake kukutafuta, mpe kukuona vema. Bwana, ondolea mbali kila namna ya imani yenye kuchukuliwa na mawimbi ya upepo wa kila namna. Anapokaza uso wake kukutafuta wewe, Mungu mwenye enzi, kutokea mahala panyua za mji wa Bwana, na nena katika maisha yao kwa kazi ya msalaba, kwa namna ile ile Uzia aliyokutafuta chini ya Zakaria, nawe ukamfanikisha. Mpe kufanikiwa, mpe kufanikiwa, mpe kufanikiwa katika yale yawekayo mikono yake kutenda. Baba, haya yakawe ni matokeo ya mtu aliyejitiisha chini yako, ili jangwa lake liwe meza, na meza hii isitindikiwe na vinono siku zote za kuishi kwake. Ni asante kwa kuwa ushuhuda wake utakuwa furaha ya maisha ya wengi, na matendo yako juu yake yatakuwa mguso kwa walio wengi wenye roho nzito na ya huzuni na uchungu. Leo hii acha idhihirike ya kuwa umeachilia meza katika jangwa lake kwa utukufu wa jina lako mwenyewe. Baba, ni asante, kwani hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.